Na Comrade George Bush.
Jopo kazi lililobuniwa na Gavana Johnson Sakaja miezi 8 iliyopita likiongozwa na mwenyekiti Daktari Mercy Mwangangi wa bodi ya usimamizi ya hospitali ya uzazi ya Pumwani sasa inasema hatua marudufu zimeafikiwa katika kubadilisha sura na mtazamo wa umma kuhusu hospitali hiyo. Akizungumza na wanahabari leo hii, Mwangangi anasema wiki hii jopo kazi hilo litazindua mradi wa Pumwani Mashinani inayoambatana na ari nzima ya serikali kuu ya kufanikisha huduma bora za afya kwa wananchi mashinani. Hapo awali hospitali hii ya Pumwani ya uzazi ilijulikana sana kwa visa vya wizi wa watoto baada ya wakina mama wajawazito kujifungua.
Through which we intend to, one, improve the services that are available in Pumwani, and number two, ensure that the community around us is familiar of what we have to offer in Pumwani, and that we've sensitized them, one, on the capacity of workers we have here. You can see I have a big team, excellent staff, nurses who've worked here for 20 years, 13 years.
So far, the services that we offer are maternal care, which is the deliveries. Then we also offer services in neonatal care, where we have the NBU unit, which serves as a referral to babies below 28 days. We also have the MCH, where we have mothers who are coming for their antenatal visits. We also have the pediatric clinics.
Daktari Isaac Kalua ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Green Africa Foundation.